A'udhu billahi minashaitani rrajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'da, almustami'un alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia asema, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iya ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Ikhwani, ndugu zangu, leo ni siku ya Alhamis ambapo imebakia siku moja tu kwenda kutokea ile tukio kubwa kabisa la mahaba, mapenzi, mawadda, kurejesha mahaba kwa wake zetu, kurejesha mahaba kwa wanamume wenu, kurejesha mahaba kwa wachumba wetu wa kike, kurejesha mahaba kwa wachumba wenu wa kiume, kurejesha mahaba kwa wewe ambaye huna mchumba wala huna mume, lakini ungependa uwe katika mahaba, katika dimbwi la mahaba, katika dimbwi la mapenzi. Wewe ambaye unateseka kwa muda mrefu kwa sababu ya penzi ya salamu, unalitafuta kwa udi na uvumba, lakini wallahi halipatikani. Umelipata, umebahatika kupata penzi lako kwa mpenzi wako, lakini mpenzi mwenyewe ya salamu, wanaita ile mtani, wanasema pasua kichwa, yani ni mpenzi pasua kichwa. Sijui unanielewa bwana Mnakani?
Naam.
Naam.
Yaani unazungumzia kuhusiana na wale ambao mienendo yao haifanani na njia ambayo wewe unaitaka.
Hakika, yani wewe unataka ubakie kwenye njia kuu, yeye anaenda kwenye njia vichochoro.
Hataki kufuata njia ambayo wewe unaitaka.
Ni mtihani wa shekhe. Na haya mambo tunataka kwenda kuyaweka sawa, kwa sababu ndivyo nafsi zilivyo, ndivyo wanadamu walivyo. Hata Allah tabaraka wa taala anasema tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta, yani unaweza kuwahesabu kudhania kwamba tupo pamoja, lakini nafsi ziko tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenda kuziweka nafsi zetu ziwe pamoja, yani kama jinsi mumeo anavyo feel pendo lako, ndivyo na wewe ulipokee pendo lake, kama jinsi ambavyo mchumba wako anavyolifikiri na kulitafakari na kulipokea pendo lako, na ndivyo na wewe ulipokee penzi lake. Mkiwa katika hali ya namna hiyo, wallahi hamtochuja abadan. Na hata kama ni wazee wa namna gani, mapenzi yatarudi yale yale ya ujanani.
Naam.
Unajua hata Waswahili wanasema ng'ombe hazeeki maini.
Yeah. Ng'ombe hajawahi kuzeeka maini.
Hakuna hata siku moja,
Hata kama ukionja bado ladha itakuwa ni ile ile.
iko ile ile. Sasa usije ukawa unaona kwamba kashazeeka tena huyu. Hapana.
Ndio.
Ukiyajenga mapendo na mapendo yatajengeka katika hali ya namna hiyo. Ndilo ambalo kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi tunaenda kumuomba ajalie mapenzi na mahaba. Kwa hiyo tunasema ni wiki ya mapenzi, wiki ya wapendanao.
Isiwe kama ile wiki ya wapendanao wanaita nini? Wanaita Valentini, sio?
Valentine Day.
Sasa hii ni wiki ya wapendanao kwa njia ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Ndiyo. Muhammad Rasulullah. Naam.
Yani njia ya wapendanao, wiki ya wapendanao kwa mapenzi yanayoridhiwa na Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wiki ya wapendanao kwa mapenzi yanayoridhiwa na hata jamii inayowaoneni pia iridhike na mapendo yenu.
Naam.
Ndicho ambacho tunachoenda kumuomba Allah tabaraka wa taala. Sasa leo nitatoa fursa tu kidogo ya kuelezea ile dua ambayo itakuwa ni dua tangulizi, kisha baada ya hapo itakuja kufuata dua ukumkumia. Kwa ujumla wa yote mkusanyiko wake inaitwa dua ul ajib fi jilbil habib bisur'ati albarqi, dua qumqumia ay qumqum ya habibi kam tanam.
Ndio.
Yani ni dua ya ajabu ya kumvuta mpenzi, dua ambayo ina uwezo wa kumvuta mpenzi kama mmetometo wa radi, jinsi unavyometa na kuzimika. Lakini pia ndiyo inayoitwa dua ya simama simama mpenzi mbona walala. Ama utakachotakiwa kuja nacho siku hiyo ya Jumamosi na Jumapili, ingependeza, na hili ni pendekezo langu mimi kama mimi, sio kwamba ndo sharti la dua, la. Ingependeza tukaja tukavaa nguo nyeupe kuwakilisha weupe, kwa sababu nguo nyeupe pia hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amependelea watu hata siku ya Ijumaa kwenda wamevaa nguo nyeupe katika sala ya Ijumaa, waende wakiwa wamevaa nguo nyeupe.
Nyeupe.
Sasa kama ni kwenye sala tu ya faradhi ya lazima, Bwana Mtume anasema twende tumevaa nguo nyeupe.
Nyeupe.
Iweje kwa haya kwetu huku? Twende basi kwa pamoja. Kama utakuwa umejaliwa, ndugu yangu msikilizaji, unazo au unayo nguo nyeupe katika kabati lako la nguo au katika sanduku lako la nguo, basi itapendeza kama ni dera jeupe au kanga nyeupe, kitenge cheupe, kitambaa cha kichwani cheupe, labda mathalan chochote kile, almuhimu hata na ukajiwakilisha, hata kama ni nguo itakuwa na rangi nyinginezo nyinginezo, basi hata weupe usikosekane. Au kwa baba pia kanzu nyeupe au suruali nyeupe, shati nyeupe au kofia nyeupe. Almuhimu walau hata uwe na kiwakilisho cha weupe kwa idhini yake subhana. Lakini kama utakuwa huna hizo nguo nyeupe, basi si lazima sana basi kwamba mimi sintaweza kufika kwa sababu sina nguo nyeupe. La, wewe njoo, tutaweza kushiriki kwa pamoja. Lakini siku hiyo ya Jumamosi na Jumapili yake, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, takuhitaji wewe baba na wewe mama ambaye upo katika ndoa yako na unataka kwenda kuijenga ndoa yako kwa mahaba na mapenzi, kwa kumuomba Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu ndiyo akusahilishie ndoa yako. Mwenyezi Mungu ndiyo ainyooshe ndoa yako. Mwenyezi Mungu ndiyo ajalie ule upendo wa ndani ya ndoa yako. Nitakuomba uje na kitu kinachoitwa tufahul hubbi, yani tunda la upendo. Njoo na tunda la upendo, ambalo tunda hilo la upendo kwa Kiswahili chepesi tunaita nyanya. Nyanya hii hii ambayo unaijua wewe kila siku unaipikia, unairostia, unaipikia biriani, sijui pilau, sijui nyama, nini, ndio hiyo hiyo. Kama ulikuwa hujui siri iliyopo katika nyanya, subhanallah, basi jitahidi njoo nayo, na maajabu ya Allah tabaraka wa taala aliyowekeza katika nyanya, tunda la upendo, utakuja kuyaona kwa idhini yake subhana. Lakini pia kwa wewe ambaye ni mume unaye mke, wewe ambaye ni mke unaye mume, takuhitaji pia uje na walau hata vijiko vitatu tu vya sukari. Sukari itaenda kuifanya nini? Tutaelezana pale pale katika nyumba ya tiba na dua.
Lakini pia wewe ambaye unaye mchumba, na mchumba huyu ambaye ninayemkusudia hapa ni wale wachumba ambao wanasema wanaishi pamoja, yani si mke wala si mume, bali ni mchumba, wanaitana ni mchumba wangu, lakini wanaishi pamoja. Huyu pia nitamuhitaji aje na tunda la upendo kwa maana ya nyanya, na aje na sukari, wala hata kijiko viwili vitatu. Ama wewe ambaye unaye mchumba lakini hamuishi pamoja, yani nyie mnafuata yale maadili ya dini. Sasa huyu yupo kwake na huyu mwingine yupo kwao, lakini ungependelea kwa idhini yake Mwenyezi Mungu ndoa yenu ikamilike, basi wewe itakuhitaji uje na chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe, hata kama ni vijiko vitatu inatosha, au viwili tu inatosha. Lakini pia sote kwa pamoja, ambao wenye kuwa na wachumba na wale wasiokuwa, wale ambao okay, nukta moja nimesahau hapa, wale ambao wasiokuwa na wachumba kabisa, yaani ni kijana hana mchumba na angependa ampate mchumba, au ni mama binti hana mchumba na angependa ampate mchumba, basi na wewe njoo na chumvi ya mawe. Usibebe nyanya wala usibebe sukari, njoo na chumvi ya mawe. Kisha sote kwa pamoja wetu kuna kitu tutakachoenda kukipata siku hiyo ndani ya nyumba ya tiba na dua, nayo ni dawa maalum ambayo itakayoambatana na nyanya yako, itakayoambatana na sukari yako, itakayoambatana na chumvi yako. Ni dawa kiripuzi cha kwenda kuripua moyo wa mume wako, ni dawa kiripuzi ya kwenda kuripua moyo wa mke wako, ni dawa kiripuzi ya kwenda kuripua moyo wa mchumba wako, ni dawa kiripuzi ya kwenda kuripua waja wa Mwenyezi Mungu na wewe wakuone barabarani, hata ukienda sokoni pia wakugombanie, wakutazame kwa macho ya upendo. Ni dawa inayoenda kujenga upendo. Lakini yote haya tutakuja kuyakamilisha baada ya dua maalum, duaul ajib fi jilbil habib bisur'ati albarq, duau qumqumia. Yani baada ya kumaliza dua ya ajabu na yenye maajabu makali sana na majibu ya haraka sana, kwa sababu ni dua ambayo ina uwezo mkubwa wa kumvuta mpenzi tena kwa haraka zaidi kama metometo wa radi. Dua inaitwa Simama Simama Mpenzi Mbona Walala. Hiyo ndiyo dua ambayo itakuwa ni dua kiongozi kwetu sisi ndani ya siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Lakini pia nikwambie sadaka yake ya dua hiyo na dawa hiyo na mambo yote yatakayofanyika, sadaka yake ni bei ndogo sana, shilingi 3000 tu. Hebu tafakari ndugu yangu uzito wa ndoa. Hebu tafakari uzito wa familia. Hebu tafakari uzito yani wa ndoa yenyewe katika jamii na hata kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Halafu unaenda kuinyoosha na kuiweka sawa kwa sadaka ya shilingi 3000. Hii ni zaidi ya upendo wa Sheikh Hamisi Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa wana Mtwara kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Ni maeneo gani itakayofanyika dua hii? Ni maeneo ya hapa hapa Mtwara mjini, Ligula B, barabara ya Runyota au barabara ya kwa Jone. Tupo jirani na Amigo. Hapo ndipo nyumba ya tiba inapopatikana. Kwa wewe ambaye uliopo hapa Mtwara mjini, ukichukua tu bodaboda mwambie nipeleke nyumba ya tiba na dua inayopatikana jirani na Amigo, basi ni maarufu hivi sasa. Lakini kwa wewe ambaye ulioko Newala, Masasi, Tandahimba, na Nyamba, ama Lindi mjini, nadhani ninyi mnakuja na yale mabasi makubwa mpaka stendi kuu ya hapa Mtwara mjini, Mkana Redi. Na ukifika hapo waweza chukua bodaboda au vile vibajaji au hata kihaisi, unakuja mpaka nyumba ya tiba na dua.
Kwa idhini yake tabaraka wa taala. Waweza kunitafuta mimi Sheikh Hamisi Suleimani na tukaweza kuelezana mambo mengi zaidi baada ya kipindi hiki na hata ndani ya kipindi hiki wakati utakapofika wa kupiga simu kwa namba ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwani, ndugu zangu, jitahidi kulitunza penzi lako, jitahidi kulipambania penzi lako kwa njia iliyokuwa salama na ya amani, kwa kumsogeza Mwenyezi Mungu mbele ya upendo wako baina yako wewe na mume wako. Msogeze Mwenyezi Mungu baina yako na mchumba wako katika penzi lenu. Na namna ya kumsogeza Mwenyezi Mungu ni kufanya maombi maalum. Na hili nipende pia kulisema ya kwamba halichagui dini, yani Muislamu, Mkristo, alimradi wote wana mioyo na wanaumizwa na mapenzi. Wapenzi wao wamekwisha kuwaumiza, wapenzi wao wanawatesa, wanawazungusha huku na kule. Basi tuje tuyajenge haya kwa uwezo wake tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, ama nimesema leo nitaelezea utangulizi wa ile dua yenyewe, dua ya maajabu kabisa katika kumvuta mpenzi, tena kwa uharaka kama metometo wa radi, dua ya simama simama mpenzi, mbona walala. Kwanza dua yenyewe hii tunasema ni dua ambayo ina maunganisho, maungamano ya baadhi ya maneno, lakini tunasema huwa hunaka baadhi al-ad'iya allati yaqbaluha Allah subhanahu wa ta'ala. Zipo dua ambazo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anazitakabali. Waqad takunu sababan asasiya fi istijabati duai, na dua hizo ndio zimekuwa ni asasi, ndio msingi maalum wa mtu kujibiwa dua yake. Biidafati ila baadhi alayati allati min almumkin qira'atiha tasri'i ijabati dua, ambazo katika dua hizo kuna uwezekano wa kuunganishia maneno au aya za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ili iwe ni moja ya sababu ya kuwezesha kufanya haraka majibu ya dua, maombi yako yaweze kupokelewa kwa haraka na majibu kupatikana kwa haraka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wa huwa ma sanadhkuruhu fi saitarati taliya, na kama jinsi tutakuja kueleza katika huu mpangilio wa kuanza wa dua ya qumqumia au qumqum ya habibi kam tanamu. Kwanza tutaanza kusema bismillahi rahmani rahim, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maana yake kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, anayetoa rehema zake hapa duniani bila kuchagua, na atakayetoa rehema zake siku ya Kiyama kwa kuchagua. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Anasema tunasema istaftahtu duai bi bismillahi alaziz alhayy alqayyum, kwamba tunafungua dua yetu kwa kumuomba Mwenyezi Mungu kwa jina lake Allah mwenye utukufu aliye hai tena ambaye asiyetoweka toweka katika hali ya namna hiyo. Allahu rabbuna al-khaliq khaliqul jinni wal insi, Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wetu sisi. Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wetu sisi. Tena Mungu wetu sisi ni yule ambaye kaumba viumbe wote, wanadamu, majini, sisimizi, miti, mabahari, ardhi, hewa. Ndiyo huyo Mungu ambaye tunaenda kumwomba. Ikiwa na wewe pia ndugu yangu unamwamini Mungu wa namna hiyo, Anaumba miti, ameumba mabahari, ameumba bara, ameumba nchi, ameumba ardhi, ameumba sijui majani, ameumba wadudu, ameumba ndege, ameumba wanyama, ameumba wanadamu, ameumba. Basi ndiyo huyo tunaenda kumwomba. Hatuendi kutambika wala kufanya nini kwamba eti tuende kuyadumisha mahaba na mapenzi yetu kwa wale tuwapendao, bali tunaenda kuyadumisha mahaba yetu na mapenzi yetu katika uweza wake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ikhwan, ndugu zangu, haya ni maneno ninayokutajia ninayosema hapa kama somo langu leo, lakini haya maneno ndio moja ya maneno ambayo tutakaweza kuyatumia utangulizi wa dua ya ajabu kabisa katika hali ya kumvuta mpenzi kwa haraka zaidi kama mmetometo wa radi. Dua ya simama simama mpenzi, mbona walala. Ama pia anasema Allahu rabbul khaliq al-jinn wal ins ajma'in al-qadir al-muqtadir, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muweza tena mwenye kukadiria, ndiye huyo tunayemuomba. Al-Qawiyul Matin, mwenye nguvu za ajabu kabisa. Al-Malikul Quddus, mfalme tena aliyetakasika. Al-Wahidul Qahhar, mmoja, tena Mungu ambaye ndiye mtenza nguvu katika hali ya namna hiyo. Dhu tawli wal izz wal jabarut, ndiye ambaye ana sifa zake hizo, dhu tawl wal izz wal jabarut. Wanusalli wanusallim wanusalli allahumma ala Muhammad habibi alhaqi wa khairi alkhalq man nazala alayhi Jibril bimuhkam tanzil Muhammad bin Abdillah. Maneno haya pia ndio utakuwa utangulizi wa dua yetu. Tunasema tunamtakia salama na amani kwako wewe Mwenyezi Mungu muumba wetu, Bwana Mtume Muhammad ambaye ni kipenzi chetu, kipenzi chako wewe muumbaji, na ndiye mbora wa viumbe wako, ambaye uliyeweza kumshusha malaika Jibril alete jambo lako kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kitabu kitukufu cha Qur'ani, bimuhkami tanzil Muhammad bin Abdullah. Haya ni maneno ndugu yangu ninayasema hapa, ni maneno tangulizi ya dua yetu. Kabla ya kuanza kumwambia Mwenyezi Mungu zile shida zetu, kwanza tunaanza na sifa, kumsifia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda sana kuombwa ndugu zanguni, anapenda sana kusifiwa. Kwa hiyo tutaendelea kwa kusema hivi: nad'uka ya rabbana bihaqqi raf'a as-samawati bila amad khaliq ash-shams wa masir an-nujum. Tunasema tunakuomba e Mwenyezi Mungu, e mlezi wetu, kwa haki yako wewe uliyeweza kuinua mbingu saba bila kuwa na uguzo wowote unaonekana kwamba umeshikilia mbingu. Ndiye wewe Mungu ambaye tunakuomba, wewe Mungu ambaye uliumba mwezi, uliumba jua na ukaumba njia na mapito ya nyota. Fabihaqi sifatika, kwa haki ya sifa zako Mwenyezi Mungu, ma allamnaha, zile ambazo sisi wanadamu tunazijua, wa asmaik, na haki ya majina yako, ma dhahara minha, ambayo yaliyodhihiri kwetu sisi tunayoyajua, wa ma batana, na zile yale majina yako ambayo yaliyojificha kwako wewe Mwenyezi Mungu, bali wewe ndio unabaki unajua wewe. Antaati, basi tunakuomba uniletee fulan ibn fulan, naomba uniletee fulani bin fulani. Antaati Rajabu Mnakani, naomba uniletee Rajabu Mnakani mathalan. Au antaati Amina binti Said, naomba uniletee Amina binti Said. Baada ya kuwa umemtaja yule mtu ambaye unataka uletewe na Allah kwa mahaba na mapenzi, kwa jina lake na jina la baba yake, lakini pia utasema tena naomba uniletee Amina. Baada ya kusema binti Said unasema Amina binti Fatima, kwa sababu Fatima ndiye mama yake. Rajabu Mnakani, baada ya kusema Rajabu Mnakani unasema Rajabu Zainabu. Katika hali ya namna hiyo ndio nawafundisha hivyo tena.
Kama kuna mtu huko akisikia sauti yako roho yote inatetema, bwana Mnakani, ndio hivyo tena, ndio nafundisha tena hivyo.
Eh.
Unapigiwa chombo nyumba ya tiba na dua kinakuja kudondokea hapa HFM hapa.
Do.
Unajikuta mwenyewe tu kwa Amina Amina, lakini sio Amina wewe unanisikiliza, yupo Amina wa Rajabu Mnakani.
Unanyanyuka, unamfuata.
Katika hali za namna hiyo unajikuta wewe Doto Doto tu.
Eh. Mm.
Doto binti fulani.
Afu mwenyewe anakusikia.
Ala ya salam.
Eh.
Kwa hiyo unajikuta unaenda tu kwa Doto Doto, wewe Doto na yeye.
Mm. Aise. Mhm.
Au kama wewe ni mwanamume umesema Doto binti fulani, yani Doto anakurupuka huko alipo, kama yupo wapi kule,
Doto huko anakurupuka. Mm. Mm.
kule kule alipo. Ya salam.
Hatari kweli kweli, eh?
Lakini sio Doto wewe unayetusikiliza, yupo mwingine. Ya salam.
Ah, uzuri hapa bwana. Jina likishatajwa tu mwenyewe anajua huko kwamba huyo ananikusudia mimi.
Anatiliwa nia. Ala. Kwa hivyo yote kwa yote, ikhwan, ndugu zangu, tunajaribu kuelezea tu ni namna gani basi ya kuweza kumvuta yule umpendaye na kumsogeza karibu yako kwa mahaba na mapenzi yani. Yaani sio kwa kwenda kutambika wala sio kwa kumtupia shetani eti kwamba akuletee yule shetani ndio akuletee huyo mpendwa wako, na wala sio kwa kwenda kumtupia machawi eti kwamba ndo mpendwa wako akupende. La, huo ni upendo batili, lakini upendo halisi kabisa ni wake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ndiye tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi ajalie mahaba kwa waume zenu, ajalie mahaba kwa wake zenu, ajalie mahaba kwa wachumba wenu. Yaani mchumba tena siwe maruperupe tena huku na huku kule na kule, mara sijui niko sijui wapi, Mbaye, sijui nimetoka Mbaye, mara sijui niko na kada.
Mm.
Yani atulie, awe ni maalum kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Lakini pia tunasema baada ya kusema hayo, kukunuia hiyo nia, tunamwambia Mwenyezi Mungu kwamba huyu tumetoa mfano nani?
Doto.
Mathalan Doto.
Eh.
Tunasema watahadihi lana, na umuongoze Mwenyezi Mungu
Eh. Mm.
watahdiha li, uniongoze watamnahu minna, na umfanyie yani kumzuia zuia kwa yani yale mambo ambayo sio
Mm.
kama tarda, kama jinsi ambavyo wewe Mwenyezi Mungu unavyotaka unavyoridhia. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mweza. Basi naomba unifanyie hili kwa yule ambaye nimpendaye.
Ndio.
Bihaqi la ilaha illa anta, kwa haki Mwenyezi Mungu naomba unijibie kwa haki ya la ilaha illa anta, kwamba kwa haki ya haya maneno la, hapana Mungu apasaye kuabudiwa isipokuwa ni wewe tu. Subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, haya umetakasika Mwenyezi Mungu, hakika mimi ni katika watu ambao ni miongoni mwa wale ambao waliojidhulumu.
Mm.
Kwa sababu mwanadamu una madhambi mengi sana, yani una makosa mengi sana umemkosea Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Sasa tunajinyenyekeza kwake kwanza kabla ya kuanza kuingia in deep kabisa kumvuta yule mpendwa wetu, kumvuta yule shemeji yetu, tunajinyenyekeza kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwamba nijibie kwa haki ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kumbe hapa ukipangalia haya maneno kwamba nijibu kwa haki ya, maana yake ni hivi bwana Mnakani,
Mhm.
mtu anaweza akawa na makosa mengi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sasa ukijielekeza wewe mwenyewe moja kwa moja info kwa Mwenyezi Mungu, yawezekana hata usikubalike, kwa sababu yale makosa vidoti doti ni vingi kweli kweli vya madhambi yani, mpaka Mungu anaona msogea huko.
Ndio. Mm.
Lakini pamoja na vidoti doti vyetu vya makosa mengi sana, tusitangulie sisi kama sisi, tunatanguliza maneno matukufu kwamba Mwenyezi Mungu usiniangalie mimi Rajabu Mnakani, kwa sababu nina yangu makosa mengi, bali angalia haya maneno yako haya ndiyo iwe sababu ya wewe kunijibia.
Naam.
Maneno yenyewe nini? Tunasema hapana Mungu apasaye kuabudiwa ila wewe tu, hakika mimi ni miongoni mwa wale waliojidhulumu nafsi zao.
Mm.
Kwa hiyo kwa haya maneno ya sifa ya kumsifia Mungu, Mungu anaweza kukujibia maombi yako si kwa sababu yako wewe, bali kwa ile sifa ambayo uliyomsifia. Akasema kwa sifa hii uliyomsifia, chukua.
Mm.
Doto, nenda. Sawa?
Mm.
Lakini ukienda wewe kama wewe tu tayari ushakosea. Ushakosea njia. Yaani unaenda kushoto, jambo liko kulia.
Mm.
Katika hali za namna hiyo. Kumbuka haya na kuhadithia ndugu yangu, ndiyo moja ya maneno ambayo utakayotanguliza kwanza ya kumbembeleza muumba wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo kwa maneno haya tutasimama kidogo pale kwa ajili ya kuyarejea rejea. Bihaqi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Bihaqi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Bihaqi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mara adadi kadha wa kadha, ambazo tutakazo ziweka pale, walau hata miatu mara.
Mm.
Wa aidha turida hadhi dua tali. Kisha baada ya hapo tutakuja kuyasema maneno haya yafuatayo. Ndugu yangu, yasikilize vizuri, hasa unaweza ukayakusanya na yakakusaidia huko katika maisha yako. Tutasema Allahumma sakhir lana min khalq man ya'khudh bi fulani binti fulani. Na hapa tutumie tu ile anasema man ya'khudhu bi Doto binti Mnakani.
Naam.
Tutumie tu hivyo yani. Mathalan nasema tutasema Mwenyezi Mungu na kuomba unisakhirishie. Kusakhirisha ni kama kile kitu ambacho kwako kilikuwa hakiwezekani kiwezekane, kiwe chepesi.
Kiwe chepesi. Ndio.
Mathalan mtu anakaa jimtumbwi kadogo, halafu jibahari hilo kubwa, sio?
Mm. Ndio.
Lile jibahari sinaweza likakapindua katika mtumbwi tumbwi, kwisha habari yako.
Mm. Mm.
Lakini unaweza kufanya vurugu kwa kupiga zile nini zinaitwaje zile?
Makasia.
Makasia, sio?
Mm.
Unapiga makasia kwa vurugu zote pale.
Mm.
Bahari inakutazama inasema yana yaka jamaa aka. Yaani naweza kukabirua mara moja tu yani. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu amekudhalilishia bahari, wewe uji mwambafai unavyotaka.
Mm. Mm.
Basi ndio kama ile sakhri.
Bahari inatii.
Wallah.
Yeah.
Kwa hiyo hata huyu Doto binti Mnakani, au sivyo?
Mm. Mm.
Yaani kama si kwa Mwenyezi Mungu kukudhalilishia awe kwako, basi hata usingeweza kujimwambafai hivyo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunaenda kujimwambafai kwa sababu tumemwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyu Doto binti Rajab anakuwa mdogo kama Pirtoni vile.
Mm. Mm.
Akija kwako na mahaba na mapenzi makubwa kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Na ndivyo hivyo hata kwa mume kwa mkewe, na ndivyo hivyo kwa mke kwa mumewe, na ndivyo hivyo kwa mchumba kwa mchumba wake, na ndivyo hivyo kwa hata yule ambaye asiyekuwa na mchumba.
Naam. Mm.
Nyoyo zinasakhirishwa, nyoyo zinazalilishwa kwako wewe. Kila unapopita unasema, jamani Aisha, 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 Aisha. Jamani Rajabu, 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 Stewart, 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 hata kama una nongo kiasi gani usoni, wallahi utaonekana kama umepiga foundation.
Mm.
Sasa haya, huyu ndiyo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo haya ni moja ya maneno ambayo tutakayomwambia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala.
Eh.
Kwa hiyo tunasema wayusahila lahu amra, na Mwenyezi Mungu akusahilishie, akufanyie wepesi hilo jambo lako liwe. Tutamwambia hivyo Mwenyezi Mungu. Ni siku ya Ijumamosi, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, ndipo tutakapoenda kuifanya dua hii ya kumlilia Mwenyezi Mungu kurejesha mahaba na mapenzi kwa wale ambao wote wanaosumbuliwa na mapenzi, wanasumbuliwa na mahaba, wanasumbuliwa na wale wanaowapenda, wanawaliza vilio.
Hivi unajua Shekhe Rajab, wapo watu wanalia kwa ajili ya mapenzi.
Ndio.
Wallahi unamkuta mtu jicho limemuiva, ukimuuliza ni nini, amelizwa.
Amelizwa. Mm.
Umelizwa na nani? Na mpenzi wangu.
Anayempenda. Mm.
Tatizo ni nini?
Makusudi tu.
Makusudi tu.
Eh.
Kwa hiyo si vyema mpendwa akamliza mpendwa wake.
Mm. Ndio.
Bali mpendwa anatakiwa amfurahishe mpendwa wake, mpenzi amfurahishe mpenzi wake, mume na ndio wote hao katika wapenzi vile vile.
Mm. Mm.
Unajua wengi tukisema kwamba mpenzi amfurahishe mpenzi wake wanajua kama yale ya uchochoroni huko. La, hata huyu mume na mke ni wapenzi hawa.
Mm. Ndio.
Wana mahaba hawa, wanapendana hawa, au sivyo?
Mm.
Kwa hivyo mke asimlize mume, mume asimlize mke, mchumba asimlize mchumba wake.
Mm.
Na hata yule ambaye hana mchumba basi asije akalizwa, akaumizwa, akachomwa mkuki wa moyo kwa ajili ya mahaba.
Naam.
Bali moyo wako ukusanye waridi ziwe zinanukia, yasmini ziwe zinanukia.
Mm.
Yani yale mahaba yakikolea, shekhe, utahisi kama ni harufu ya yasmini ikielea elea. Na unajua ukipendwa, kupendwa raha shekhe, wallahi unaweza ukajihisi uko peponi ati.
Naam. Eh.
Na ndio maana hata kama wewe una dhiki namna gani yani, lakini almuhimu umpate yule akupendaye akakupetipeti, na wewe usijivunge basi.
Naam. Mm. Unaweza kujikuta kwenye matatizo, unahisi umeshamaliza yote.
Umeshamaliza yote. Wallahi mahaba yana nguvu sana yani.
Eh.
Mahaba yana nguvu sana yani.
Mm. I see.
Halafu hayajalishi umri.
Mm.
Yani hata kama ni binti wa miaka 21 unaweza kwenda kuolewa au kapata mchumba wa miaka 40 hivi, miaka 39.
Mm. Mm.
Lakini yale mahaba yatakayopatikana, wallahi mkajiona wote kama watoto wadogo vile. Angalia hata yule mtukufu wa daraja, Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad, kamuoa Bi Khadija.
Ndio. Mm. Eh.
Mtume akiwa na miaka kwenye 20 na ngapi huko.
Akiwa amemzidi miaka 25. Sio? Mm.
Tena suna kabisa. Kama kuna kijana ambaye anaona kuna mama mtaani ambaye anafaa hasa, basi ndo sasa watu tunacheka nini?
Mm.
Unaenda kutimiza ile sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Mama ana miaka 40, wewe una miaka 25.
Amekuzidi na miaka 15, yes. Mm.
Tena mama wa namna hii ndio hata yale mambo ya ujana kwanza hanayo.
Mhm.
Kwa hiyo anaenda kukulea na unaleleka.
Ndio. Mm.
Hivi unajua wamama wakiamua kuwalewa na mume, ya salamu.
Mm.
Yaani hata kazini unaweza ukachelewa kazi.
Eh. Unachelewa kwa sababu ya yale ambayo unayaona. I see.
Kwa sababu mtoto mdogo kwanza hata zile mbwembwe za kusema kwamba labda nikupelekee maji bafuni nikakukande kande, anaona kama utumwa fulani hivi.
Mm. Mm.
Lakini mama mtu mkubwa mwenye miaka 40, yeye ndio kipindi kile ndo hasa.
Mm. Mm.
Yaani wewe wakati unaona shida kwamba kukogeshwa, yeye ndio anaona kwamba hasa ndo mahaba yenyewe.
Mm.
Na wewe kwa sababu hujawahi kuogeshwa bwana mnakani hata siku moja ukakandwa kandwa hizo nongo na nini, ya salam.
Naam.
Wallahi nakwambia unaweza ukajikuta umesahau hata nyumbani kwenu ati. Sheikh kupetiwa petiwa raha hivyo.
Hayo mambo ya Tanga na Zanzibar hayo.
Ala, kwani huko Mtwara hakuna?
Eh, inategemea sasa labda.
Huko Mtwara hakuna? Wapo bana, wapo. Sio kwamba eti wamama wa Mtwara ndio hawajui.
Eh.
Wanajua. Na kwa sababu hii ni siri ya ndani ati.
Mm.
Wewe unafikiri kwamba ndio anatoka hapo nje atasema kwamba mimi mume wangu leo nimempetipeti kwa namna hii?
Mm.
Ni siri ya ndani Sheikh. Na kwa sababu wewe bwana Mnakani hujaoa ndio maana huyajui hayo.
Ndio.
Lakini kwa wale ambao waliokwisha oa wanalijua hili.
Mm.
Na hata hivyo unavyosikia unajua kabisa kwamba wanapetiwa petiwa namna gani. Ndugu yangu, mama yangu, dada yangu, kaka yangu, shangazi yangu, mjomba wangu, babu yangu, bibi yangu, usikate tamaa hapo ulipo. Najua mtakuwa baadhi yenu mtakuwa mmeshateseka sana na mapenzi. Yamewatesa sana, yamewaumiza sana, yamewaliza sana. Suluhisho si kumkasirikia, si kumnunia. Suluhisho si kugombana, si kupigana. Suluhisho ni kuja kuomba maombi maalum.
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twende tukaripue moyo wake na wenyewe tukaujaze mahaba kwa nguvu yake la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.